Hayo yanapatikana Mbagala Zakhem ya siku ya tarehe 20. Burudani ya Kigoma itakuwepo kama kawaida, tutaimba na kucheza na wasanii maarufu na wakubwa watakuwepo siku ya Mbagala, ikiwemo bwana mdogo kabisa ambaye anafanya vizuri vibaya mno, siwatajii jina, lakini naye atakuwepo hiyo siku.
Dogo Sajenti
Watu hatari.
Lastborn wa taifa.
Tarehe 21 tutakuwa na tukio la hamasa katika tawi la Simba Hatari, liko Mbezi ya Magufuli, stendi ya Magufuli. Tawi hili limeandaa shughuli maalum ya hamasa na watachinja nyama, watachinja mbuzi 6.
Ah, hiyo tunakuja.
Kwa watu tutakula mbuzi vibaya, ng'ombe sio mbuzi, mbuzi hatuchinji.
Chinja nyama.
Mbuzi tuna kazi nao maalum. Kwa ng'ombe tutafurahia hapo, na baada hapo tutazunguka katika matawi mengine kuendelea kufanya hamasa. Tarehe 22, tarehe 22, kumradhi. Tarehe 22 tutakuwa na tukio la mbio za kujifurahisha ambalo tumeliita Tunabeba Fun Run. Kwenye Tunabeba Fun Run, wanasimba wote tunakutana fukwe za Aga Khan majira ya jioni. Tutakimbia kupita daraja la Tanzanite, tutapita Koko. Hatukimbii kama Felix Simbu mbio nani mkuku mkuku, ni mdogo mdogo tu, huku tunaimba nyimbo zetu, huku tunafurahia Simba yetu taratibu. Anayeweza kutembea anatembea, anayeweza kujog anajog, anayekimbia spidi kama kiberenge ataruhusiwa, lakini ni kutoka fukwe za Aga Khan mdogo mdogo, huku tunaimba.
Salama, niko kwenye place madam. Eh, sawa.
Safari tunapita Coco Beach, tunakwenda mpaka Slipway, Sea Cliff, tunageuza pale, tunarudi na kituo chetu cha mwisho itakuwa ni Coco. Pale tutafanya aerobic kidogo, tutazungumza na baada hapo tunasambaa. Nichukue nafasi hii kualika wanasimba wote kwenye Tunabeba Fun Run. Nichukue nafasi hii kualika vikundi vyote vya jogging Dar es Salaam. Tukutane tarehe 22 kwenye Tunabeba Fun Run. Na yeyote ambaye anahitaji kushiriki basi anakaribishwa kuja kushiriki nasi kwenye Tunabeba Fun Run. Lakini kama mna kikundi chenu cha jogging, na mnataka kushiriki kwenye Tunabeba Fun Run, piga simu ama tuma message ya kutambulisha kundi lenu kupitia namba 0745 055 914. Narudia tena, kama mnahitaji kushiriki kwenye Tunabeba Fun Run, basi piga nambari yako, piga ama tuma message kwenye namba 0745 055 914. Piga simu, jitambulishe kwamba sisi kikundi chetu cha Kaniki Jogging Club tunatoa taarifa ya kushiriki kwenye Tunabeba Fun Run. Unaweza kushiriki wewe kama mtu binafsi, unaweza kushiriki kama kikundi, na mnaweza kushiriki kama kampuni, ofisi ama taasisi yenu. Kwa hiyo mataasisi yote, makampuni yote, wafanyakazi kutoka mashirika tofauti tofauti na makampuni tofauti tofauti, tunawakaribisha kwenye Tunabeba Fun Run, na tunategemea kuwa na kiongozi mkubwa kabisa wa kiserikali ambaye ndiyo atatuongoza katika mbio hizo. Lengo letu ni kuhamasisha kuelekea mechi yetu ya tarehe 25. Ukihitaji kushiriki, hakuna kiingilio, ni bure, ni wewe tu kuja kushiriki nasi, twende tukakimbie. Lakini kama tunafanya mpango, watu wote watakaoshiriki tuwe na uniform maalum tuweze kushiriki. Na kama hilo litashindikana, alafu ikatokea nyinyi kikundi chenu cha jogging ama tawi lenu ama grupu lenu lina jezi za njano ama za kijani, msije. Tutapokea jezi zote kasoro rangi hizo mbili. Ni haramu kushiriki katika tunabeba fun run. Tunakusudia kuna watu wasiopungua 2000 kwenye hizi mbio. Kwa hiyo tunawakaribisha tuje tufurahie kwa pamoja. Hiyo itakuwa ni jioni, na tumeweka jioni kwa sababu jua limepoa, lakini watu wengi wanakuwa wameshatoka makazini. Tunashiriki kwa pamoja kwenye mbio hizo. Na ninyi waandishi wa habari mnakaribishwa, njooni tukimbie kwa pamoja. Hiyo usije umevaa jeans, kuna nguo za kukimbilia. Hiyo itakuwa ni jioni, lakini asubuhi tutakuwa na tukio la bodaboda tour. Hili ni tunabeba bodaboda tour. Hili ni tukio ambalo tutazunguka mji mzima wa Dar es Salaam tukiwa na bodaboda 10,000 ambazo zimebeba bendera ya Simba Sports Club, wamevaa jezi ama uniform maalum za Simba Sports Club na zimebeba ujumbe tunabeba, tunakizunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tumeshaanza mchakato wa kuorodhesha na kuwasiliana na viongozi wa bodaboda Dar es Salaam ili tuweze kufanikisha jambo hili. Tutaanzia makao makuu ya Simba Msimbazi, tutazunguka katika maeneo mbalimbali, tutakuja kutangaza ruti yake, lakini tutaanzia Msimbazi, tutapita barabara ya Uhuru, tutakwenda kupita barabara ya TOT, tutakunja mpaka Ubungo, tutarudi Manzese, Manzese Kinondoni, Mwananyamala, Mwananyamala mpaka Uwanja Taifa, tutaingia Mbagala, tutatokea Chanika, tunakuja kumaliza shughuli yetu hapa. Mmeguna.
Chanika tena.
Hiyo ni tunabeba boda boda tour. Tunazunguka tu mji mzima, tunapiga zetu no linda, tunapiga zetu honi, tumewasha taa fulu, tunafanya vurugu mji mzima. Kwa wanangu wa Vishandu, wanangu wanaotaka kushiriki kwenye jambo hili, nyote mnakaribishwa.
Walai wa vishandu.
Tunafanya vurugu mji mzima, tunataka dunia nzima wajue kwamba Simba anacheza fainali ya CAF. Hiyo ni tarehe 22. Mavala wesu na boda boda njoo nayo.
Tutazunguka nayo.
Tutazuka nayo.
Itazima chaji.
Na kama kuna mtu anataka maana mimi nina boda boda wangu, naye njoo naye boda boda wako. Yaani tunataka tuzunguke mji mzima.
Anauliza mafuta.
Wewe njoo nayo.
Ah, sawa.
Sisi tunadhaminiwa na Lake Energy.
Kwa bodaboda wangu naye nije naye.
Hatuwezi kukosa mafuta ya kuwapa bodaboda 10,000. Tutazunguka nchi nzima hii. Lake Energy yuko pale. Tarehe 23, ndugu zanguni, tunafanya yote haya, lakini lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hatuna ujanja sisi bila Mwenyezi Mungu. Na tarehe 23 itakuwa ni siku maalum ya sisi kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kufanyaje? Kwa kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima. Tarehe 23 tutakwenda kutoa msaada kwenye vituo vya aina mbili, vituo ambavyo vinamilikiwa na taasisi tofauti za kidini. Kwa saa 5 tutatoa kwenye kituo kimoja, na baadaye saa 2, na baadaye tutakwenda kutoa kwenye kituo kingine. Tutakuja kuwatangazia ni vituo gani ambavyo tutakwenda kutoa msaada kwa watoto ambao wana uhitaji maalum. Hiyo ni tarehe 25, na tayari tumeshaomba na kuwasiliana na wenzetu wa Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kutupatia zawadi za kuwapelekea watoto, na tunatoa zawadi hizi ili Mwenyezi Mungu atusikie kilio chetu na atujalie tuweze kuchukua ubingwa wa Afrika. Tarehe 24 itakuwa ni mazoezi ya mwisho na vitu vichache vichache vya kukamilisha mipango. Tarehe 25 ndio itakuwa siku ya kumtoa mwali. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutimiza azma yetu ya kuchukua ubingwa. Tarehe 25 wenyewe sasa. Tarehe 25 kwanza, kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 25 Vazi letu rasmi siku hiyo ni jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Haijalishi ni ya kimataifa ama ni ya ligi, tunachoangalia ni rangi ya jezi. Naomba, nasisitiza, nakumbusha, zote ni rangi zetu. Nyeupe ni rangi yetu, bluu ni rangi yetu, lakini tarehe 25 tunataka wanasimba wote tuvae jezi nyekundu. Asitokee mwanasimba yoyote akavaa jezi ya rangi. Kama huna rangi nyekundu jezi, alafu una nyeupe ama bluu, basi vaa tisheti nyekundu, njoo Benjamin. Sisi tuko radhi. Usivae jezi ya Simba lakini ukavaa nguo yoyote ambayo ni nyekundu. Mfano mimi binafsi nimepanga kuvaa suti siku hiyo ili nikiwa navalishwa medali pale niwe ndani ya suti nifanane na Motsepe. Lakini kwa kuwa sare yetu ni nyekundu, na kwenda kushona suti nyekundu ili nifanane na wanasimba, na sio maruni, ni nyekundu kabisa ile ya Simba Sports Club. Na kwenda kushona siku hiyo, navaa suti nyekundu, tai nyekundu na viatu vyekundu kabisa kwa ajili ya kuungana na wanasimba wenzangu, ili siku hiyo watu wote tuwe na rangi ya kufanana. Tumeona wenzetu kwa mfano Al Ahly wakicheza mechi zao pale nyumbani,